Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, rafiki yangu kabisa wewe, naomba nichukue nafasi tena kukukaribisha kwa mara nyingine tena katika darasa letu Online Bible Study, katika masomo yetu ya Biblia kwa njia ya mtandao. Na naamini tokea tumeanza kuna mambo ambayo Mungu anakusemesha na kuna mambo ambayo yanakupa faida. Na tumepata kuona watu wengi wakituambia wanabarikiwa na wanapokea, na sisi tunatiwa moyo katika hilo. Mungu akubariki sana kwa kutumia muda wako kuacha mambo yako ya muhimu pengine kutusikiliza sisi, kufuata channel yetu. Sasa niombe basi, kama haukuwa umesubscribe tokea awali, basi nenda kwenye screen yetu kama unavyoonyeshwa hapo, nenda kwenye channel yetu ya YouTube, utaingia kwenye God's Kingdom Family Church kama inavyofuata, inavyoonyesha hapo kwenye screen, halafu utabonyeza hapo subscribe, na baada ya kubonyeza subscribe utaenda kwenye kengele, utaibonyeza na hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata notification, pate taarifa wa kwanza kabisa pale ambapo tunakuwa tumerusha vipindi vyetu. Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Tunaendelea tena katika awamu nyingine. Naomba nimshukuru Mungu halafu tuweze kuendelea pamoja. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante sana kwa ajili ya mtazamaji. Asante sana kwa ajili ya msikilizaji pia ambaye anasikiliza ujumbe huu kwa njia ya mtandao. Baba, libarikiwe jina lako kwa wakati huu ambao umetupa tena tuweze kujifunza maneno yako ya uzima. Tunajua Bwana, kwako yapo maneno ya uzima, na sisi tutapata siku ya leo yale ambayo umekusudia tuyapate kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Tumeomba na tunashukuru katika jina la Yesu. Amina. Amen, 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 amen. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, siku ya leo nimekuandalia somo zuri sana linaloenda kwa kichwa cha Injili ya Ufalme. Na katika swala hili tutaelewa injili ni nini, ufalme, lakini kwa nini injili ya ufalme na nini basi tunataka tukijue. Lakini katika mfululizo wa somo hili pia tutajifunza namna ambavyo watu wameacha au tumeacha injili ya ufalme na tumeelekea kwenye injili zingine, lakini viashiria na ishara mbalimbali zinazoonyesha kwamba sasa tuko na injili nyingine tofauti. Okay, na kwa kuanza tu somo letu la msingi litatoka katika kitabu cha Wagalatia, na tutakuwa tunaenda na series ya Wagalatia sasa mpaka hapo baadaye. Tutakwenda na Wagalatia. Leo tuanze sura ya kwanza, lakini katika namna ya kuelezea injili hii ya ufalme. Katika sura ya kwanza kitabu cha Wagalatia kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 10 tasoma. Anasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Anasisitiza, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Haleluya. Haya ni maneno ya Paulo mtume kwa kanisa la Wagalatia. Inaonekana Wagalatia walianza vizuri, kwa sababu ukisoma kule mbele atakuja atawaambia namna walianza katika roho, lakini wanataka kumalizia katika mwili. Mpenzi mtazamaji, safari ya imani ni safari ambayo ni nzito na sio lele mama. Ina maadui wengi, Na ndiyo maana agizo la Mungu kwetu sisi ni kuishindania imani. Kuishindania maana yake ni nini? Kuiprotect, kuilinda imani. Tunailindaje imani? Sasa huwezi kuilinda imani kama hakuna maadui, kama hakuna mashambulizi, huwezi kuilinda imani. Ina maana imani hii tuliyopewa mara moja watakatifu, tunatakiwa tupambane, tuilinde. Sasa kuna namna gani tutailinda? Tutajifunza mbele ya safari. Lakini kwa sasa nataka tuangalie injili ya ufalme. Kwa nini Paulo anaandika haya kwamba wamemwacha Kristo, wameiacha neema, wanafuata mafundisho mengine? Katika mambo ambayo Paulo alikuwa akiyaeleza katika nyaraka zake nyingi ni kwa habari ya mafundisho ambayo yanakuwa ni potofu. Sasa injili ya ufalme ni ipi? Injili maana yake ni habari njema. Inatoka kwenye neno gospel, maana yake tu ni habari njema, habari njema. Sasa ni habari njema ya ufalme. Ufalme upi? Huu ufalme tunaozungumza ni ule ufalme ambao ulitabiriwa miaka ya nyuma sana kabla ya Yesu kuzaliwa. Manabii kina Isaya, manabii kina Yeremia, manabii mbalimbali wa Agano la Kale walitabiri habari ya ufalme huu ambao ulitakiwa uimarishwe sasa wakati Yesu ndo amekuja. Na sasa Yohana Mbatizaji anakuja kutufungulia injili ya ufalme. Anapoendeleza huduma yake ya toba kwa njia ya ubatizo wa toba, anakusanya watu, anapowabatiza anawaambia watubu wakaiamini injili, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. The kingdom of God is at hand. Umefika. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu umefika. Na wakati anapomalizia kubatiza, siku moja anakutana na Yesu mwenyewe, anambatiza Yesu mwenyewe. Lakini kabla hajambatiza Yesu, anaona, anamtambulisha kwa audience, anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana Mbatizaji hakuwa na ujumbe mkubwa uliojaa theolojia nyingi unaotaka kunyambulishwa nyambulishwa, kueleweshwa, kufafanuliwa kiutaalamu, kitaaluma. Alikuwa na maneno machache tu ya tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini katika nyakati hizo ufalme wa Mungu kwa Wayahudi ulikuwa ni habari njema, kwa sababu walikuwa wametekwa, yani wako exile, wako kwenye nchi ambayo sio ya kwao, wako exile, wako utumwani, kwa maana ya kwamba hawakuwa free. And this time unapowaambia ufalme wa Mungu umekaribiwa, kwao walikuwa wanaelewa kwamba ni ule ufalme ambao sasa na wao watapata mfalme wao, wajisikie, wajinafasi kama mataifa mengine ambavyo yana ufalme. Sasa injili ama habari njema ya ufalme ndio inayobeba kusudi zima la ufalme. Na Biblia kutoka Mwanzo, Agano la Kale na vitabu vyote vya manabii wanatabiri kwa habari ya mfalme. Sasa hauwezi kumzungumzia mfalme kabla haujazungumzia ufalme wake. Na sasa injili ya ufalme inabeba kusudi la ufalme. Lakini pia yote yaliyokuwa yametabiriwa na manabii yalikuwa yanamuhusu mfalme, ambaye sasa tutakuja kumuona kwamba mfalme mwenyewe ni Yesu. Na baada ya kuja Yesu, inabidi yeye ndiye awe kiini cha ujumbe. Yaani kuna ujumbe fulani ulikuwepo Agano la Kale. Sasa Yesu anapokuja, kwa sababu ujumbe wote uliokuwepo Agano la Kale ulikuwa unamuhusu Yesu mwenyewe. Sasa mwenyewe amekuja. Kama amekuja, maana yake sasa tunaanza kumzungumza yeye, kwa sababu yeye ndio kiini cha ujumbe. Maana yake sasa yeye anakuwa the center of message. Yeye ndio anakuwa focus, ndio mtu pekee wa kumtazama. Kwa nini amekuja? Ni sawa tukisema jamani, atakuja mtu fulani hapa, atakuja rais hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mfano, atakuja kututembelea. Sasa akija, basi stori zinabadilika, hatutaacha tena kuongelea atakuja, tutasema amekuja, na sasa tuongee mambo yanayomuhusu yeye kwa sababu amekuja kwa wakati huo. Sasa Yesu mwenyewe Kuthibitisha kwamba amekuja kwa kazi maalum, aliongea sana kwa habari ya ufalme wa Mungu. Kuna mambo mengi sana najua duniani tunapitia majaribu, saa nyingine tunawiwa, tunahamasishwa, tunahamasika kuongea sana habari za majaribu tunayopitia. Tunahamasika kuongea sana habari za mateso tunayoyapitia. Tunahamasika kuongea sana kwa habari ya machungu tuliyoyapitia. Wengine tumebeba mambo mazito ndani ya mioyo yetu. Tunatamani watu waseme, watusemee. Unajua ukiwa huna pa kukimbilia, pa kueleza, alafu ukapata mtu ambaye atakusemea mambo yako, yani kuna namna unajisikia. Lakini sasa bahati mbaya Yesu anapokuja, haya mauchungu sio ya kuyazungumzia. Inabidi tumzungumzie yeye. Inabidi tumzungumzie yeye. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ufalme, ndani ya habari njema ya ufalme kumebebwa majibu ya haya machungu ambayo pengine tunayapitia, kumebebwa majibu ya haya maumivu ambayo tunayapitia. Sasa sisi tukikomaa ama tuking'ang'ania kuelezea mambo ya uchungu, mambo ya mapito, mateso, kuoneana huruma, alafu tukaacha ufalme wenyewe, hatutapata hata msaada, kwa sababu tunakuwa tumemuignore mfalme. Tunapokuwa tumemwacha mfalme ni kama tumekiacha chanzo cha maana ambacho tulitakiwa tuwe nacho. Sasa ndugu yangu, nakupa tu utangulizi hapa ili uweze kuelewa kitu gani tutakwenda kukizungumzia. Na ni aina hii ya injili pekee ambayo ndiyo inaleta uwezo wa Mungu unaoweza kubadilisha maisha ya mwanadamu. Sijui tumesikia vitu vingapi mpaka sasa, miaka 500 iliyopita mpaka sasa, sijui tumesikia vitu vingi vya namna gani. Mimi nimekuwa, bado umri wangu haujaenda sana, lakini nimekuwa nimesikia mengi sana, nimeona mengi sana, nimeona vitu vingi sana vyenye kuchanganya, vyenye kuleta utata, lakini baadaye ninakuja kujifunza, ninagundua kwamba habari ya ufalme wa Mungu ndio habari pekee ambayo inaweza ikaleta mguso, inaweza ikabadilisha maisha ya mtu, inaweza ikamtoa mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini tusiongelee yale yanayotokea baada ya kupata injili, tuongelee hii injili yenyewe ya ufalme katika namna yake. Sasa Wagalatia tuliyoisoma inabeba picha ya kile ambacho tutakizungumza. Nataka tuje tuangalie kwa nini Paulo anawaambia wamemwacha yeye ambaye aliwafia msalabani, ambaye amewapa neema, wamemwacha yeye, wamegeukia vitu vingine. Inawezekana sisi tunajua au hatujui, lakini inawezekana yumkini tumegeukia vitu vingine. Sasa mpenzi mtazamaji, tunaporudi sasa, nataka tuone injili ya ufalme inafananaje, lakini vigezo ambavyo Paulo anavizungumza, hiyo ni injili gani tuliyoigeukia na kwa nini haiwezi kuleta matokeo. Tupate mapumziko ya dakika moja mbili, alafu tutarudi tena kuendelea na somo letu. Mungu akubariki sana. Amen. Karibu tena tuweze kuendelea. Sasa hebu tuangalie Paulo anasema nini kwa Wagalatia kwa habari ya injili hiyo ambayo wamegeukia. Na Paulo anasisitiza, anawaambia mtu yeyote atakayehubiri tofauti na injili hii hapa tunayoihubiri sisi, kulaaniwa na alaaniwe. Kulaaniwa na alaaniwe. Manake hawa ni watu ambao walikuwa wanaleta distortion, walikuwa wanaleta uharibifu kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wanayasema. Walikuwa wanahubiri vitu ambavyo havina mantiki, havimuhusu Kristo.
Manake injili tuliyoachiwa na Yesu mwenyewe ni injili ya ufalme wa Mungu. Watu waambiwe kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajitosheleza, na Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu aliwaona watahangaika hangaika, anasema jamani, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa nataka nikuonyeshe sifa za injili hiyo ya kigeni. Sifa za injili ya kigeni isiyo ya ufalme wa Mungu. Inawezekana hata mimi nimehubiri, inawezekana na wewe mtazamaji umekuwa ukihubiri au umeisikia, lakini hebu tuangalie. Saa nyingine unajua vitu vinatokea pengine ni kwa sababu hatujaelewa. Sasa kuna sifa tu hapa za injili hizo ambazo ni za kigeni, ama tuseme mafundisho yasiyomhusu Kristo, ama tuseme mafundisho potofu. Basi yako mafundisho potofu ambayo Paulo ndo anazungumzia, kwa sababu hawa jamaa walianza kupenda vitu wakaacha kumpenda Mungu ambaye anawapa watu vitu. Sasa tuangalie cha kwanza, injili ya kigeni isiyo ya ufalme ndani yake ina sifa zifuatazo. Namba 1, inalenga kuwafurahisha watu zaidi kuliko Mungu. Wagalatia 1:10 tunasoma, anasema maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Ukiona injili unayoihubiri unapanga muda mwingi sana ili mradi uwa influence watu, uwashawishi watu, uwapendezeshe watu. Yani mhubiri anahangaika kuwafurahisha watu, eh? Watu, kuna vitu vyetu bwana, sisi wanadamu tunapendaga kuvisikia. Kuna vitu ambavyo tunapenda tuvisikie. Sasa tusipovisikia, yani tunaona kama haujatutendea haki. Sasa na wewe bila kujua kwamba unaenda kwenye upotofu, inawezekana hujui kama ndio unapotea hivyo, lakini unaangalia ni aina gani ya message ama ujumbe gani nikawahubirie hawa watu, ili mradi tu wanikubali. Kwa hiyo unatafuta kukubalika na audience, unatafuta watu wakukubali. Ni aina gani? Mwingine anakwambia kuna jumbe bwana, ukizipiga sasa hamna atakaye kusikiliza. Kwa nini hamna atakaye kusikiliza? Kwa sababu watu hawapendi kuzisikia. Sikiliza, tokea mwanzo wa Agano la Kale hakuna siku Mungu aliletaga ujumbe mwanadamu akaupigia makofi, kwa sababu mwanadamu ana hisia tofauti na Mungu. Mwanadamu hajawahi kumwaza Mungu. Biblia inasema katika Isaya, anasema nikatazama kama kuna mwenye haki, nikatafuta nione kama kuna mtu mwenye haki, nikakosa huyo mtu ambaye ana haki. Kwa nini watu hawana haki? Kwa sababu mawazo wanayoyawaza yamejaa uharibifu. Mungu atusaidie sana. Sasa inawezekana ama unajua au hujui, muda ule tu unapoanza kutoa ujumbe ili uwafurahishe watu, unaanza kumuudhi Mungu. Mungu anataka umfurahishe yeye. Na unamfurahishaje Mungu? Pale unaposema kile alichokiweka ndani yako. Sasa kuna watu wengi walikuwa watumishi wazuri wakubwa, wana mafuta mazuri matamu, anahubiri kwa moto. Sasa hivi ameanza tu kuhubiri mambo hayaeleweki eleweki, ili mradi awafurahishe watu, ili watu wajae kanisani, ili watu wafurike pale, watu wamuone kwamba jamaa yuko vizuri, lakini anachohubiri, anahubiri Kristo au anahubiri kitu kingine? Sasa jambo la pili, injili ambayo sio ya ufalme wa Mungu inawachafua watu wale wanaosema ukweli. Ukiona wewe unakosoa wanaosema ukweli, yaani kuna mtu anajitafutia, anajidefend, anajitafutia sababu ya yeye kuwa sawa. Kwa hiyo wale wanaosema ukweli yeye anawaponda, ili mradi yeye ndio aonekane kwamba yuko sawa. Unawezekana ukadhani kwamba uko sawa, lakini nafikiri unaanza kuhubiri vitu vingine. Kristo hakufanya hivyo. Kristo hakufanya hivyo. Jamani, our role model is Christ himself. Yeye Kristo Yesu mwenyewe ndio mtu pekee tunatakiwa tumwige. Yeye ndio kiongozi pekee ambaye sisi tunatakiwa tumwige. Sasa pale inatokea kama kipindi kile wakati wa Musa kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 3, walitokea kina Kora wakasema, Bwana we, kila siku we ndio Mungu tu anasema na we, ina maana sisi mwingine Mungu hasemi na sisi? Mbona hata Mungu yuko miongoni mwetu?
Kuna watu wanadharau hata utendaji kazi wa Mungu kwenye huduma za watu wengine, kwa sababu hawajui kwamba Mungu ndiye anayefanya kazi, kwa sababu wao wanataka vitu vya kuwafurahisha watu. Usifanye vitu ili mradi watu wakupende wewe. Na ukiona unahangaika kupendwa, my friend, ukiona, ngoja nisisitize, ukiona unahangaika kupendwa, you want people to love you, unataka watu wakukubali, unatengeneza muda mwingi kutafuta watu wakukubali. Lengo lako sio kufikisha ujumbe, lengo lako ni kutaka ukubalike na jamii. Wewe lazima utamkosea Mungu, utacompromise tu, lazima utamkosea Mungu. Sasa watumishi wasiobeba injili ya Kristo hawana Kristo ndani, ndio utasikia muda wote wanahubiri tu habari za wengine. Kanisa lile msiende, huku msifanye nini, huku msifanye nini. Yaani ana kazi ya kuzungumzia, au mwingine ana kazi ya kudharau waumini hata alionao. Yaani anawaona kama ni takataka. Sasa light ungejua wewe, mjue. Yaani anajitengenezea mazingira ya watu kumuogopa, anajitengenezea mazingira ya watu kumuona yeye ndio mtakatifu peke yake, anajitengenezea mazingira ya kuona yeye peke yake ndio anajua kumsikia Mungu. Yaani yeye bila yeye hauwezi, wewe una uwezo wa kumsikia Mungu. Yaani yeye peke yake. Yaani wengine wote ni watakataka, ni tenda dhambi, wote nyie ni watu wa motoni, lakini yeye akisimama ana ujumbe peke yake kutoka kwa Mungu. Hizi ni dharau. Yesu alifia watu wake wa thamani msalabani. Ukiona huwaheshimu wale watu ambao Mungu amekupatia, ukiona wewe ni kiongozi, mhubiri au mwenzangu kama mimi, mwalimu wa neno la Mungu, unaona kabisa huwaheshimu, huwatendei, unawadharau, unawaona hawafai, unaona ni takataka, wewe ujumbe unaobeba hauna Kristo, hata kama unamsema Kristo. Kusema Kristo sio kwamba haumtaji Yesu kwenye ujumbe wako. Unawezekana unamtaja, lakini hasa kama unamtaja huku unatusimanga, yaani Kristo sasa hapo sisi sasa tunamuona vipi? Lakini jambo la tatu, ujumbe ambao sio wa ufalme wa Mungu, Injili yoyote ambayo sio ya kifalme inaongozwa na hisia za mhubiri, za watu na matamanio ya mioyo yao. Ndiyo hawa wanawaambia watu kuwa wametumwa na Mungu, kumbe wamejituma wenyewe. Utagundua tu kile wanachokisema hakiendani na Mungu alivyosema. Mtu akija hapa sasa hivi, hata wewe hapa mtazamaji, nikaanza kusema sikiliza, Bwana wa majeshi asema, yaani masikio yako yatakaa hivi kwa sababu unaamini sasa ndio Bwana wa majeshi ameanza kufanya nini? Kusema. Yaani kumbe sijatumwa. Yaani hii ni hatari jamani. Kumbe sijatumwa, nimejituma. Na utagundua ujumbe nitakaohubiri. Ule ujumbe nitakaohubiri utagundua kwamba kuna kitu ninakilenga. Hawalengaji watu watubu dhambi. Injili ya Kristo inalenga watu watubu, wamgeukie Mungu, waache njia zao mbaya, waache dhambi, waache kuishi maisha yasiyofaa, waishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Lakini injili sio ya ufalme, nakwambia inaenda na hisia. Hisia za mhubiri. Mhubiri anapata ujumbe tu leo hii hapa kwa sababu ya hisia zake. Yaani kuna vitu vimetokea sasa, hisia za mhubiri ndo zinazohubiriwa pale. Na ndio maana watu wa namna hii wataishia tu kusema watu, wataishia kusimanga watu, wataishia kuponda ponda watu, kwa sababu anaongea hisia zake. Lakini kuna matamanio ya moyo wake, labda anataka kukusanya hela milioni labda 10. Milioni 10. Anawaza hii nitaipataje? Sasa wewe hebu nikuulize, kweli Mungu kakutuma wewe ulivyokuwa unasoma jana kuandaa ujumbe? Kweli Mungu kakutuma kweli blaza? Mungu kakutuma wewe kweli utuhubirie ndani ya hela hii ya leo ya kukusanya hela hii kweli kweli? Au imekuja kwa sababu unataka tutoe sadaka zetu? Si unaona sasa wewe unataka sisi tutoe hela. Kwa hiyo sasa utatafuta kitu ambacho ni kizito hapa. Toweni, utawekea msisitizo pale. Pengine inawezekana sio kile ambacho Mungu amekutuma, ila ni kwa sababu tu unatamani. Sikatai jamani, kutoa ni lazima mtoe, na mimi natoa.
Ni lazima tutoe, tumtolee Mungu. Tena Biblia inasema kwa moyo wa kupenda, sio wa kuhamasishwa hamasishwa. Ukiona unahamasishwa hamasishwa, ujue wewe hujui unayemtolea ni nani. Sasa lakini kama sio Mungu aliyekutuma kuongea mambo hayo, acha, kwa sababu wewe unataka tu watu wakusanye pesa, wakukusanyie pesa, alafu baadaye unakuja kutushuhudia, haleluya, nimenunua kiwanja. Kwa Mungu alikutuma wewe uje utuchangishe sisi hela zetu ukanunulie kiwanja cha nyumba yako. Mungu alikutuma wewe uje utuchangishe sisi hela ukanunue gari wewe mtumishi. Tafadhali. Hii sasa inaonyesha kwamba you are not serious. Lakini wanatumia muda mwingi sana kujenga hoja kwenye visivyo hoja na kutumia muda mchache. Kwa mfano, hatakufundisha kuomba mwenyewe, ndio hutafundishwa kuomba mwenyewe. Hii injili haina Kristo ndani yake. Wanafunzi wa Yesu wakajua kabisa, wakasema huyu bwana jamaa anafanya ishara na miujiza, sio shida. Wanafanya mambo makubwa, sio shida. Sasa huyu jamaa tuombe jambo moja, atufundishe kuomba. Ukiona uwafundishi watu wako kuomba, wanakutegemea wewe. Sikia mwingine anakwambia kabisa, wewe unaomba nini bwana? Kwa nini uombe? Mimi na kazi gani hapa nilipo? Haya ni maisha ya mtu binafsi na Mungu wake. Mimi nakuletea tu mafunzo, alafu wewe ukakomae na hali yako, omba mwenyewe. Sasa watu wasioibeba injili ya kweli hawafundishi watu kumwamini Mungu. Wanafundisha watu kuwaamini wao kwamba wao ndio wanatumiwa na Mungu, na kwamba sisi wengine ambao tupo tupo tu hatueleweki, hatutakuja kujua namna ya kuwasiliana na Mungu. Ili nikukomeshe, ninakupa somo ambalo litakuchanganya na akili. Njia 15 za kuwasiliana na Mungu, alafu hauna hata moja na uwezi hata kufanya moja. Na kukomesha. Nitakwambia njia ya kwanza ni kuingia rohoni, ukutane na malaika. Sasa wewe utakaa unafumba macho hapa, kuingia rohoni nikutane na malaika. Ukifumba macho unakutana na wanaokudai. Unafumbua tena. Ukifumba macho unakutana na picha ya bibi yako. Bibi sio malaika. Wanakwambia sasa baadaye tu itabidi umfuate mhubiri akwambie, bwana mtumishi, mimi kila nikiona ndiyo kuna shida, kuna viwango bado hujafika. Sasa hivyo viwango nitafika lini mzee? Twende wote, nishike mkono tufike wote. Kristo alikwenda na wanafunzi wake, aliwaonesha, aliwafundisha, aliwafanyisha, aliwaombesha. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi mzuri ni yule ambaye anafanya wengine wamfuate. Sasa injili ya ufalme jamani, ikikosekana ni sarakasi ndio zinazotawala. Lakini pointi yangu ya mwisho, wanatumia sana lugha za ubunifu wa hali ya juu. Hawa watu wasio nani, jamani, hawa watu wanaoleta mafundisho potofu wanatumia lugha, yani they are so creative, umenielewa? Yani wana lugha kuntu, lugha nzito. Yani we lugha akikupa msamiati unashindwa kuelewa. Yani anaanzia Biblia kama inaanzia kushoto kwenda kulia, ye anaanzia katikati, anaenda kushoto alafu anaenda kulia. Yani anahakikisha amekuacha. Kama tulikuwa tunaenda Mbagala, kakupeleka mpaka Chalinze. Sasa umeona sasa shughuli hiyo. Sasa we Chalinze mpaka uje ukumbuke kwamba ni Chalinze, sio leo, umeshapotea. Sasa hawa wanatumia lugha, utasikia kuna namna hujanielewa bado ukifika kwenye viwango vya kunielewa, Yani anakutengenezea mazingira ya kuona kwamba wewe hutaelewa leo, hutaelewa leo, yani wewe huji kuelewa. Anakupa na msamiati akiona wewe na wewe kabila lako ni Mgogo kama mimi tu, Mgogo tu katoka Dodoma hapo, na anakuja sasa anakupa msamiati. Kiebrania hilo neno linaitwa sijui nini nini, Kiyunani hilo neno linaitwa begle begle. Sasa wewe Kiyunani wapi na wapi? Kiswahili chenyewe Mgogo kama mimi kinakusumbua, Kiingereza ndio hujawahi kukisikia. Sasa unapelekwa Kiyunani. Sio shida kupelekwa kwenye hizo lugha, lakini tupe lugha nyepesi. Injili ya Yesu jamani ilikuwa nyepesi. Yesu hakutumia misamiati migumu, alitumia maneno magumu kwa wale ambao walikuwa wanamkejeli, Mafarisayo, Masadukayo, wale ambao walijua kwamba amefika lakini hawakutaka kukubaliana na ukweli.
Akawaambia hawa ninasema nao kwa mifano ili kuelewa wasielewe, wana masikio wasisikie, wana macho lakini hawasione, ili wasije wakaokoka hawa. Lakini kwetu sisi tumefunuliwa kuzijua siri za ufalme. Jamani, jamani, ufalme wa Kristo. Yesu wakati anaondoka anasema bado ninayo mengi ya kuambia. Kwa habari ya ufalme bado alikuwa anayo mengi. Ina maana kwamba hakuna namna tutatoshea kuhubiri habari za ufalme. Hebu mpenzi mtazamaji, ifike wakati sasa hata wewe tamani kusikia habari njema za ufalme. Hizi habari njema za ufalme ndizo pekee zinazoweza kubadilisha maisha yako. Bartimaeus aliposikia habari njema kwamba anayepita mahali hapo ni mfalme, akapiga kelele. Alipopiga kelele, alipopaza sauti yake, akasikiwa na mfalme mwenyewe, akapata muujiza. Miujiza unayoitafuta haipo kwa watumishi wa Mungu, ipo kwa mfalme. Tafuta kwanza ufalme. Sasa ifike wakati, kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya sasa, ifike wakati tuache kusikia injili ambazo hazina majibu kwenye maisha yetu. Yaani tokea January mpaka Disemba wewe una kazi tu ya kukemea mapepo. Yaani Mungu wangu, una kazi ya kubomoa, kuvunja. Sasa kama hata ni nyumba tunabomoa, si unaona kifusi? Si unaona kifusi? Kitakuwa ni kifusi kikubwa sana. Sasa niambie, ni lini utajenga? Ni lini utajenga? Ifike mahali tupende kusikia injili ya Kristo. Biblia inasema, Paulo anasema ninavyomalizia, sionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta nini? Wokovu. Mungu atusaidie kwa neno lake. Hizi zama tunazoishi, mpenzi mtazamaji, ni zama za hatari. Tunahitaji kujua kitu gani cha kusikia na kitu gani cha kutokusikia. Yesu akubariki, na Yesu akawe ndio ujumbe wako, na Yesu ndio akawe stori yako ya kusikiliza kila itwapo leo, kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe kwa ajili ya somo letu ya siku ya leo. Kama una maswali, kuna namba, lakini pia unaruhusiwa kupiga simu siku ya Jumatano tukaomba pamoja na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetufundisha, na unatufundisha tupate akili, unatufundisha ili tuijue kweli ambayo itatuweka huru. Tusaidie kwa neno lako tuijue hiyo kweli, maisha yetu yakabadilishwe na kweli yako. Katika jina la Yesu Kristo, mbariki mtazamaji na yule ambaye hajakupa wewe maisha. Mungu, kwa ujumbe huu akasikie, akatamani kusikia lililo neno lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba tukiamini ya kwamba imekuwa. Akiweko mgonjwa kwa neno hili, naomba Bwana akaponywe, ili kwamba maisha yake yakaufurahie utukufu wako. Zaidi ya yote, tupe kuishi neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.